Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea tafsiri ya Surat Maryam na tulisimama katika aya 16. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Anaposema hapa wadhkur fil kitabi Maryam, na hii asili yake wao hii na pia, na pia nini ndio chanza mwanzo hata hapa iwe na pia mtaje, yani kuna aliyetajwa kabla, lakini kwa sababu imeanza mwanzo huwezi kusema kaf ha ya ain sad wadhkur rahmat rabbika abdahu Zakaria, lazima useme dhikru masdar, dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria, na halafu sasa wadhkur fi kitabi Maryam. Kwa hivyo anaposema wadhkur fi kitabi Maryam, namtaje katika kitabu, wa huwa alquran Maryam, mtaje katika Qur'ani Maryam. Kwa hivyo hatutoendelea kusema kipande cha pili katika fasiri, kwa sababu tutizame nini kusudio wadhkur fi kitabi Maryam. Idh intabadhat min ahliha makana sharqia, pale alipojitenga na jamaa zake mahali upande wa mashariki wa Baitul Maqdis. Taeleza baadaye, lakini ile kauli kwamba wadhkur, namtaje pia kisa cha Zakaria na mkewe, hali zao zilivyo, utu uzima na uzee na utasa na yote haya. Hata hivyo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake amewakubalia ombi lao, akampa mtoto Yahya, na mtoto huyo akatengenezwa vizuri. Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto wa hali ya juu kabisa kwa sababu kila kitu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata mwisho akampa hukumu sabia ujanani, na akampa hanani na huruma miladunna wa zakata na utakaso, wakana takia na uchamungu na kila kitu. Lakini na hapa pia sasa namtaje huyu Maryam, atatajwa vipi? Hatushaona Zakaria na Yahya. Wadhkur fi kitabi Maryam, na madhali mtaje Maryam, ina maana kwa Qurani imeweka mahali makhususi kwa ajili ya mwanamke huyu. Imemjalia sura kamili ikaitwa Surat Maryam, na hakuna sura mwanamke mwingine isipokuwa yeye Maryam. Khusus yake especially Bibi Maryam. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni hali tofauti kabisa na wanawake wote, halat fadha wa mufrada fi nisai alalam kullu, wanawake wote. Na hapo tupoipata ile maana walipokuwa malaika naambia inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Ya Maryam, inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu hakika amekuchagua. Kuna istifaa mara mbili, istifaa kukutukuza na istifaa kukuchagua. Inna Allah astafaki, ikiwa imekuwa amekusudia amekutukuza, wataharaki na akakutakasa, wastafaki na akakuchagua ala nisaa alalamin, jua wanawake wote. Bila shaka ikiwa hiyo hali amemchagua yeye mbele ya wanawake wote, anastahiki kuwa na sura yake kwa jina la Maryam, anastahiki hala especially ikiwa stafaki ya mwanzo kuchagua, ya pili kutakuwa kutukuza. Inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki, imetumika stafaki na kila moja na moja baina kukutukuza mwanamke na ya pili kukuchagua baina wanawake wote, kwamba wewe nakupa mission hii, kazi hii kubwa ya kuleta mtoto bila ya baba, ya kuleta mtoto bila mume. Astafaki ala nisaa alamin. Kwa hiyo mwanamke huyu kastahiki kutajwa. Ndio kwa maana utaona wewe katika utaji wake kwamba ametajwa yeye katika sura mbalimbali mara si chini ya 24, ikiwa mara 11 peke yake katajwa peke yake Maryam Maryam, na mara 13 Maryamu maa nini, Maryam ibnat Imran, au katika Maryam pamoja na Isa, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Istafaki, amekuchagua wewe mbele ya wanawake wote, hakuna mwanamke yote aliyopewa jina badala ya baba ile, hakuna mtu yote kaitwa Said ibn Khadija ibn nani, wote ibn Ali ibn Abdullah, majina mtoto wa kike kwa kiume, lakini ibn au bint jina mwanamume, lakini yeye Isa peke yake ibn hana ubin, hana baba, kwa hivyo limetumika badala yake Maryam, Isa ibn Maryam. Na hii ndio sifa kuchagua mwanamke wa pekee, na ndio kwa maana utaona kutajwa kwake sana katika sehemu mbalimbali. Leo ukienda katika Surat Al-Imran katajwa mara nne Maryam, Maryam peke yake. Katika Surat Nisa katajwa mara mbili. Hapa hii Surat Maryam hapa katajwa Maryam mara mbili. Katika Tahrim katajwa mara moja. Na tukitizama hata tujue kwamba hili jambo kwa huyu bibi ni jambo ijaz ashakhsi, ni peke yake, hakuna mwingine kama yeye. Kwa hivyo imekuwa anapotajwa yeye anatajwa kwa jina. Wanawake wangapi wametajwa katika Qurani? Wanawake tele wametajwa katika Qurani. Ametajwa Hawa, lakini hajatajwa kwa jina, wa khalaqa minha zawjaha. Ametajwa wakeze Mtume saa sallam, ya nisau nabii qul li azwajik, enyi wanawake wa Mtume, qul li azwajik, ya nisau nabii. Nisaa imetajwa na qul li azwajik, lakini hakuna aliyetaja jina la Bibi Khadija wala Bibi Fatma wala Bibi Aisha, lakini katajwa kwa jina Bibi Maryam. Wametajwa, tazama mke mwingine aliyotajwa, mamake Musa, wa auhaina ila ummi Musa, kuna jina limetajwa? Hakujatajwa. Na Nabii Ibrahim ametajwa nini? Wa mraatuhu qaima. Ametajwa nani? Zakaria. Zakaria katajwa nini? Wa mraati aqir. Na ametajwa pia aslahna lahu zawja, tukamtengenezea mkewe. Na hapa tofauti utaona baina mraa na zauja. Mraa ni mwanamke ambaye inaweza kuwa hazai, imraa mwanamke ambaye wanakhtalifiana, hakuna ile tansiq baina mume na mke, masikilizano na mema, au kila mmoja njia yake. Mfano kama tulivyoona sasa hivi tunasoma aya za Sura Tahrim, lakini zauji ni mwanamke ambaye kuna kila aina masikilizano na mapatano na kuna watoto baina yao, yani zauji zinaingia pea. Leo mfano ukichukua soksi, huwezi kuvaa soksi moja rangi hii na soksi nyingine, si lazima zenye kwenda sawa sawa, nini jozi, yani zoji sio ya zote lakini sio mguu papa mguu nguru. Kwa hivyo hii zauji maanake nini? Kuna tawafuq bainahum, kuna nini? Mapenzi, kuna watoto, kuna masikilizano, kuna kila kitu, kuhurumiana, kurehemiana, kuombeana dua, yote inakuja zauji. Lakini kija mraa ni mke tu. Hata ndio Mwenyezi akaambia tutakupa mtoto Yahya wa aslahna lahu zawja, katika sura Anbiya, na tukamtengezea mkewe, kisha geuka baada mraati aqil ka aslahna zawja. Kwa sababu nini? Yahya kuja kwao. Kwa hivyo kuna zauji, kuna mraa na kuna nini? Kuna sahiba. Yawma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Khalas, sio zauji wala sio mraa. Ukiwa peponi kila mmoja nafsi nafsi, basi kwa sahiba tu. Na anaposema inakuwa nini mwenziwe partner anatoka katika uzoji wa nani. Ndio kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wanamsingizia kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu anasema nini? Badi'u samawati wal ardh, yeye ndo aliumba mbingu na ardhi zote. Anna yakunu lahu walad, vipi? Kaifa, anna bimaana kaifa, kaifa yakunu lahu walad, atakuwa na mtoto walam takun lahu sahiba, hajawa na partner au sio? Hajawa na sahiba. Wa khalaqa kulla shay, naye pia akaumba kila kitu, wa huwa bikulli shay'in alim, anajua.
Au tunaposoma katika surati Jin, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, hajajichukulia mke mchumba au nini au partner wala kujichukulia mtoto. Kwa hivyo ukitazama katika sura aya kama hizi wanawake wametajwa, ametajwa kama Imraatul Aziz, Imraatul Aziz turawidu fataha, hasa akamchukua mtoto kwa sababu ni apate kumlea na apate nini kumsaidia katika nyumba, ikawa ndo mraa, sio zauja. Imraatul Aziz niswatun fil madina au niswatul madina, wanawake wanasema na Imraatul Aziz turawidu fataha, anamvizia vizia, anamtamani kijana wake anayemlea. Na ukitizama katika nini masala ya kwamba wanawake wametajwa, Umu Musa tumesema katajwa, Hajar katajwa ni inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram katika surati Ibrahim. Kwa hivyo utaona wanawake wametajwa kadha, lakini wote hawa hakuna jina isipokuwa Maryam. Na hapa tutaona kwamba ni kitu shakhsi special Mwenyezi Mungu kajalia ni kwamba mwanamke huyu atajwe kwa jina lake. Tizama wanawake wote wengine, tukizungumza masala katika sura Tahrim, tukenda tunaposoma dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin, katajwa mwanamke tu, tena mwanamke wenyewe hakuna masikizano dini, kila mmoja huyu mshirikina huyu mu'min, mraat Nuhin wa mraata Lut, wanawake tu patna. Wala pia dalili ya kuonesha kwamba la mtume hawezi kumsaidia mkewe, na kila mmoja na uhuru wake kuamini atakavyo, la ikraha fi din. Daraba Allah mathalan alladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, wake zao, mke wa mwanzo wa pili, wewe la kataja mmoja katika kana tawil tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu wema, waja wema kabisa. Fakhanatahuma, wakafanya khiana juu yao, wakaenda kinyume na maamrisho yao, lakini wao hawajasaidia kitu bila Mwenyezi Mungu. Falam yughni anhuma min Allah shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, ingieni motoni. Na pia akapiga mfano Allah, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun. Kuna masikizano hapa, mke wa Firaun. Firauni ni Firauni, na Firauni huyu ujabari wake na jeuri zake na kuua watu na kuonea, lakini hajaweza kumlazimisha mkewe, sio zauji huyu, huyu mraa tu. Kwa hapa ndipo hakuna masikizano, hakuna dini pamoja, hakuna watoto. Mraa. Wadharaba Allahu mathalan alladhina amanu imra'ata Fir'aun, katajwa jina hapa, tunasikia nje tu Asia binti Muzahim, Asia na wanawake chungu zimewataja, kuna Hajar na Sara katajwa kwa mraatu, sawa, yani nani mke wa Ibrahim, sawa, lakini majina hasa hajatajwa. Au Hawa wa khalaqa min zawjaha hajatajwa, hata wakize Mtume kama tulivyosema qul li azwajik na yani saa nabii, yani saa nabii. Lakini hapa imraata Firaun, dalili ya kuonyesha kila mmoja na haki yake katika ibada hata ikiwa mumeo hana pawa ya kukulazimisha, ikiwa imani regarega, imani pale ndo atakushinda kwa nguvu, atakufunga, atakupiga nini, kwa uonevu na dhulma, jeuri, lakini hasa kila mmoja na uhuru wake. Na kwa hivyo anasema nini? Wamraata Firaun, mraata Firaun kasema nini? Mraata Firaun idh qalat, wakati anaadhibishwa tena, qala rabbi ibni li indaka baitan fil janna, nijengee kwako wewe huko nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amali, niepushe na Firaun na amali zake. Wanajini min alqaumi dhalimin, niepushe na qaum ya madhalim hao. Lakini alipokuja kutaja wa Maryam kwa jina, ingawaje wakati mwingine anataja ahsana farjaha, lakini hapa wa Maryam ibnata Imran, jina jina hapo ndo tunapata ile maana kwamba nini, wadhkur fi kitab Maryam, taji Maryam Na hii sura ikawa nini? Surat Maryam. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, Mwenyezi Mungu anamtetea mbinguni fawqa sab'a samawati, yule ambaye aliulinda ubikira wake aliulinda utupu wake, fanafakhna fihi min ruhina, na hapo tena tukampulizia humo kutoka roho yetu, min kutokana na roho yetu, ruhina, wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, akakasadikisha akayasadiki maneno ya Mola wake mlezi, wa kutubihi, na vitabu vyake, wakanat min alqanitin, akawa miongoni mwa ashabu, yani qunut qanitin wa utiifu, miongoni mwa watiifu. Hapa tunamwona Maryam namna gani anavyotajwa, na ikiwa tutakwenda kwenye masala ya kwamba hii sura ukitizamwa tunataja Zakaria na sasa hivi tunataja Maryam, tumekwama kwenye wadhkur fi kitabi Maryam bado. Hii sura ni surati al-Aila, wanasema sura hii ya ailia, surati al-Aila, kwa sababu ndani yake hapa tutaona katajwa nini? Katajwa Zakaria, katajwa na mtoto wake Yahya. Hapa sasa hivi anatajwa huyu Bibi Maryam ikiwa mama na mtoto wake baadaye kumzaa Isa. Tukaenda mbele tukitazama chini huko tutakuta Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anatajwa nini? Nabii Ibrahim kwanza na baba, alaka baina baba na mtoto, Yahya na Zakaria, Maryam mama na mtoto, Ibrahim na babake, anamuhusia baba, baba nakuita, njoo ingia katika dini hii, wacha kuabudu masanamu, mimi naogopa hata adhabu ya Mwenyezi Mungu sikuguse hata kidogo. Inakuja kisa cha Nabii Ibrahim hapa. Lakini babake akakataa, na atutuelezea zaidi ile kwamba nini, kaambia ya abati, ya abati, ya abati, kwa njia ya mapenzi kabisa. Lakini kaambia araghibun anta an aliyati ya Ibrahim, unachukia wewe, wataki miungu yangu wewe? Akaambia nini basi, la in lam tantahi, kama hujanyamaza nitakupiga mawe, la arjumannak wahjurni maliya, niondoke hapa. Alipoondoka sasa hivi wa'tazilukum wama tad'una min duni llahi, nakuacheni wa'adu rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Alipojitenga, wahabna lahu Ishaqa Yaqub, Ibrahim na watoto wake na wajukuu zake. Tazama sura ailia inapokuja utupoelezea hapa. Hebu niambie, Ibrahim anapotaja katika sura al-Baqara atajwa hivi? Atajwa kwamba yarfa Ibrahim alqaida min albayt, lakini kuna ndani ya sura ile kuna hija, kuna umetaja masala nini ya hija, lakini hapa masala ailia katajwa kwanza babake, halafu nini tukampa nini, tukajalia wahabna lahu Ishaqa Yaqub, mtoto Ishaq mjukuu Yaqub, wa kullu ja'alna nabiyya, na wote tukajalia nabiyya, wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Halafu baadaye wadhkur fi kitabi Musa, baba na mtoto na wajukuu. Sasa je, na mwingine Ismail la tatajwa peke yake katika mtoto Ibrahim, lakini anapotajwa Musa kwa ajili ya ukhu. Sasa kule tumeona mama na baba na mtoto, mama na mtoto, Ibrahim na baba na watoto na wajukuu, pamoja na nini Musa na kaka wanadainahu min janibi turi aymani wa qarabnahu najia wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Harun. Tazama alaka ailia hapa, tukampa nduguye kumfanya nini nabia, tukamjalia hiba pia kutoka kwa Allah, kumpa Harun kuwa ni mtume, wahabna akhahu Haruna nabia. Halafu tena pia hatujamsahau Ismaili, mwana wa Ibrahim wa mwanzo wadhkur fi kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di, na huyu wakana rasula nabia, na atakuja mjukuu wake wa dhuria yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya Ismaili. Kabakia mmoja, hali zote tumetaja, babu, baba, mjukuu, na kaka. Na hakuna katika utume hapa, hakuna ila hilo bibi kapewa special hii jina heshima katika sura hii ikaitwa sura yake, lakini bado mmoja wadhkur fi kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makana aliyya. Hakuna chote la watoto wala wajukuu wala babu. Kwa hivyo hali zote zimetajwa, kaka, mtoto, mjukuu, babu, na bila mtoto bila mtoto. Hapo ndo nakuja nini? Tutapita sura hizi inshallah, tutaelezea hizi aya tunapopita katika hizi ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin Kutoka min dhuriyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhuriyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina ila akhir aya. Kwa hivyo ukitizama sura ailia, na hapa unapotajwa na Maryam unataja na relation zote nyinginezo zenye kuhusu nini sura hii ya mambo ya kawaida na rehma zilikuwemo ndani yake. Kwa hivyo aya inasema nini? Inasema idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, katoka nyumbani akenda. Wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha, alipojitenga na jamaa zake ahli yake, akenda makanan, upande gani? Pahala ambapo sharqia, upo upande wa mashariki. Wakasema hii ni upande wa mashariki ya Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa. Hata Ibn Abbas, Ibn Umar kasema wallahi mimi ndio kwa nini sharqia, kumbe kule ndio upande wa kibla chao Nasara wakati ule. Kwa hivyo si Nasara, kwa sababu Nasara kuja baadaye, baada ya kumzaa Isa na baadaye, lakini upande wa ibada walikuwa na huwa al-Islam, huwa al-Islam, kwa Yahudi wa Nasara kumhuma na dini inda Allah al-Islam. Kwa hivyo kwa nini kenda huku? Litafarugh lilibada, kwa ajili ya kutafaragha, akae peke yake afanye ibada zake. Fattakhadhat min dunihim hijaba, akaweka pazia kujikinga na ahliha. Taibu ile kisha kwenda mbali, kisha kwenda mbali na ahli yake, lakini kuna pita njia kwa kujikinga hata na pita njia huko alipokwenda. Kwa hivyo ittakhadhat hijaba na hijaba ni mastura yani kustiri yani ili awe peke yake apate nini kumwabudu Mola wake. Sasa farsalna ilaiha ruhana, wakati katika hali ile, taban hii kila kitu kinapangwa na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anamjalia kwamba huyu ajitenge, kuna mambo baina yake na Mola wake atakufanywa hapa. Kwa ile kumjalia kwa kumpa ilhamu kwamba ondoka hapa, wewe mshalelewa, mshakuwa mkubwa sasa, kaa mbali, kaa mbali na watu, nenda makana sharqia, nenda makana sharqia, kwamba pahala pastara, pahala kimya, wewe fanya mambo yako, endelea na ibada zako, kwa sababu kule ulipokuwa katika nyumba Zakaria daima katika mihrab, katika ibada, na hapa atapata ule utulivu zaidi, na yale yaliyokusudiwa, mission yake iliyokuja kwa ajili ya kuja ulimwenguni kunaanza hapa sasa. Katika masala ambayo ndio itakuwa problem kubwa mpaka siku ya Kiyama mwisho, kwamba huyo mtoto atakayemzaa kuitwa mtoto wa Mungu na nini, na Qur'ani inatetea yote kabisa kuhusu jambo hilo. Sasa alipokuwa amekaa hapa, mara anashtukia mtu kafika mbele yake, yeye kajichukulia hijaba, farsalna ilaiha, huko huko naye kajificha na katika pazia yake, tukampelekea ruhana, roho wetu, naye ni Jibril alayhi salam. Fatamathala laha basharan sawiya. Tamathal, atamthil, kufananisha, kufanya mithli, mfano. Fatamathala laha, akajifananisha. Ina maana sio asili yake ile uhakika wake ilivyo hasa, umbo lake ile hasa, abadan, umbo lake umbo wa malaika, lakini hapa kajifanya binadamu. Labda angekuja kwa njia ya malaika angelimshtua, wacha nije kwa njia itakuwa shtua si moja, lakini hapa itakuwa shtua moja, hapa litakuwa moja tu. Huyu binadamu kaja shtua kwamba ni sasa hivi hapa anaogopa sije akafanya uovu, ndo kubwa hilo.
Alipokuja fatamathala laha basharan sawia, kwamba ni mtu binadamu sawa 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 na mtu yote mwingine. Hapa tunaikuta sawia ya pili kule katika aya 10. Qala rabbi ij'al aya, nipe aya ishara. Qala ayatuka alla tukallima nasa thalatha layalin sawia. Sawia muktamil alqama, muktamil kulli shay, ulikamilika kiwiliwili chako, uzima wako, kila kitu, unasikia, unasema, unaona. Lakini hapa wewe utakuwa kila kitu isipokuwa tu kauli haitoki. Sawia kule sawa sawa, yote atakayekuona huyu hana chote, mzima fitu huyu mpeleke jeshini. Maana ikiwa mtu ajitia mgonjwa utakwenda nini kuteseka jeshini, asema asaki. Kwa hivyo hapa aliposhuka Jibril kwa sura ya binadamu, na hadithi kama tulivyosema jana, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya pili katika kitabu Nawawi, hadithi Nawawia, an ma huwa alislam, ma huwa aliman, yote haya, ma huwa alihsan. Akaambia huyu Jibril, atakum liuallimakum dinakum. Jibril kaja kwa sura ya binadamu safi kabisa, ana shine, nywele zake zimetulia, aonesha athari ya safari wala chochote. Hapa kaja naye mtu handsome taban, kaja na ibada gani? Tazama takwa, alileleka katika nyumba ya utume ya Zakaria, alikuwa hatoki katika mihrabu yake, alikuwa manake Mwenyezi Mungu anamletea riziki ya siku za sama, vitu vya winter, na siku ya winter vitu vya sama vinakuja vya sama. Akawa huyu mwanamke huyu, na ndio aliyomtia nguvu akamshajiisha Zakaria, inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hisabu zako za kidunia ziweke pembeni, hisabu za Mwenyezi Mungu nyingine. Na ile kumprepare kwa ajili ya wakati huu. Sasa umefika wakati wake, kazi inakuja. Yeye Bibi Mariamu atakuja mtu kupulizia roho min Allah, na hapo utapokuja kuona hivyo, unajua utashtuka, kwa sababu hujategemea. Wewe umepamba, umetengenezwa mwanamke hasa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hivyo special mission anza hapo sasa. Fatamathalaha, amejifananisha kwamba nini? Kwamba kijana aliyekuwa sawa sawa, basharan sawia, binadamu sawa. Qalat, akasema Bi Maryam, hali kama hii, mimi nimejitenga, nimekimbia watu huko, unakuja unanijia, unasimama mbele yangu, unataka nini wewe mgeni wewe kwangu? Albatul amejikinga na kila kitu, alati ahsana farjaha, kwa kila njia ameukinga ubikira wake na heshima yake. Basi hapa anasema qalat inni a'udhu birrahman, a'udhu birrahman. Musa kule kasema a'udhu billah, tatakhidha huzwa, natufanyia maskhara, chinjeni bakara sijui nini, a'udhu billah, kwamba mimi nakufanyia istiza abadan. Lakini a'udhu birrahman, hii surati Rahma yote Rahman Rahman 22 rahma zimo ndani, pamoja na majina ya Mwenyezi Mungu Rahman Rahim. Na hapa a'udhu birrahman, mwingi wa rehema atanihurumia aniepushe na wewe. Inka a'udhu rahmani minka, na wewe. Sasa huyu mtu aya inasema nini? In kunta taqiya, kama wewe mcha Mungu, najikinga na Rahman. Haelekei kutazama iko umekuja na udhali dhulma yako na uzinifu wako na nini, la, lakini kunta taqiya. Kuna maneno hapo yatafute mwenyewe penyeze ili ufahamu aya iliyokusudiwa. In kunta taqiya, niondokee hapa, kaa mbali, maogope Mwenyezi Mungu wako, si ndio maana yake? Anni idhhab anni, niondoka kabisa, itrukni. In kunta taqiya, kama wewe ni mcha Mungu basi ondoka, na mimi najikinga kwa huyo Mola wako unayempenda. Kama wewe takia basi la, kama si takia, Arrahman yuko kunilinda kwa jambo jingine.
Sawa eh? Hadha wallahu alam taban. Kwa hivyo in kunta taqiya, kama wewe kweli mcha Mungu, basi najikinga kwa Rahman. Kaambia la la la, usinifahamu vibaya bwana. Usinifahamu vibaya. Qala innama ana rasulu rabbiki, wewe utakujikinga kwake, mimi ndo mjumbe wake. Ala, mjumbe wake vipi? Tutajua kesho inshallah vipi. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.